Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, hichi ni kipindi chako pendelevu Jifunze Kupitia, pamoja na mtangazaji wako Aochi Delphebias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika. Na humo hufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la Mwanawekaya TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV ambao unaendelea kututizama, kwa mara nyingine tena tunatembelea pembeni juu kidogo ya kilalo cha Mulongwe ambako wapambanaji wengine wanaendelea kupambana na kazi mbalimbali. Na hapa tunakuwa na mmoja kati yao ambaye atajieleza. Jambo na karibu.
Jambo jambo sana tena ndugu mtangazaji.
Tungependelea tujue labda jina lako na unakuwa na titre gani hapa kwenye hii kazi.
Ndiyo mimi kwa majina ninaitwa ndugu Byamungu Serge, ndio jina zangu hizo, na mimi hapa ni kiongozi kama vile presidenti wa waosha magari. Ndiyo.
Asante. Ni tangu miaka gani uko presida wa hii kazi ya kuosha magari hapa pembeni ya kilalo cha Mulongwe?
Ndiyo mimi hii kazi ya kuosha magari hapa kwenye kilalo cha Mulongwe nilianza hii kazi tangu mwaka wa 2000 na mpaka hivi 2024 niko hapa ni karibu hata muda wa miaka 20 na vitu hivi, niko hapa naosha magari.
Haya, vizuri sana. Na hii maono ya kuunda hii kundi au vijana ambao wanaosha magari hapa muliipata namna gani zaidi? Shabaha ilikuwa shabaha gani?
Ndiyo shabaha yetu kwa kuunda hii kazi ya kuosha magari. Tulikaa chini tukafikiria mengi kwa ajili ya vijana ambao wanazunguka mitaani hawana na makazi, na vijana wanasumbuka kwa aina mbalimbali kwa kupata namna ya ulaji, na ilitubidi tukae pamoja ili kwamba tuunde hii kazi ya kuosha magari, na tukakaa pamoja na tukaunda, na mpaka hivi tunafanya hiyo kazi.
Vizuri sana. Na hawa vijana ambao wanaosha hizi magari hapa, munatumikaga namna gani nao? Labda gari inaweza ikaja, sababu naona wao ni wengi sana. Munafanya namna gani juu wao wote kila mtu aeneze ametumika kazi kwa siku mzima?
Ndiyo matumikio yetu tunatumika ni kila mmoja anatumika kwa turu yake, yaani gari inakuja huyo anakosha, na hii ikitoka ingine ikija mwingine anafata mpaka sisi sote tueneye. Na hivyo ndivyo gisi tunatumika hapa.
Haya, vizuri sana kabisa. Na labda mtu yeyote iko mbali na sisi ambaye anatutizama saa kama na hizi kwenye TV yetu Mwanawekaya, anatutizama kwenye Mwanawekaya TV. Anapenda naye vile vile anaweza akaosha gari. Address yenu iko namna gani?
Ndiyo, sisi address yetu kwa kuosha magari ni hapa hapa tu. Anakuja na baada ya kuja anajifahamisha, na baada ya kujifahamisha na anatimiza sheria kama jinsi kamati itakavyomruhusu, na baada ya kutimiza sheria na anakuwa registre, na kisha kuwa registre tunaenda nyumbani kwao, tunatizama kwao, tunapaona wazazi, na mara moja anaanza kazi ya kuosha magari ili kwamba imsaidie.
Turudie nyuma kidogo. Ni namna gani kwanza mnatumika na mnafaa correspondance gani na watu wa magari na nyinyi hapa? Sababu naona nyinyi hapa mko komite. Eske gari zinakuja jienregistre ai za namna gani inakuja gisi nataka?
Ndiyo matumikio yetu mbo gari hazikuji kujienregistrer, lakini inakuja gisi nataka, kama gisi anajiamua tu, akiona gari ni chafu anakuja kuoshesha, na wakati na sisi tunamuona tunampokea na tunafanya kazi kama kawaida.
Okay, vizuri sana. Na labda faida gani ambazo munaona zaidi mwa hii kazi ambayo munaitumika hapa?
Faida ambazo tunaona mwa hii kazi ambayo tunaitumika, faida ni nyingi sana. Hii kazi faida ni nyingi. Kuna wengine hapa hii kazi inawasaidia déjà, tayari wamekwisha kuoa, ni wamariés, na hii kazi inawasaidia kwa ajili ya kulea watoto na mambo mengine mbalimbali, yani na faida nyingi. Hata kuna wengine imeshawahi kuwauzia hata maparcelles fasi ya kukaa, kama mimi mmoja isha niuzia parcelle na nyumba, na ninakaa na familia pale kwa ajili ya hii kazi.
Ndio. Vizuri sana. Labda kuna pia matatizo fulani fulani ambayo mnakumbana nayo ndani ya hii kazi?
Ndiyo, matatizo ni mengi, matatizo ni mengi ambayo tunakumbana nayo ndani ya hii kazi, hata ndani ya mto humu mna vitu vya kuumiza miguu, vinatutatiza sana. Unaweza kuwa uko nakosha gari na kinakukata kumguu kikaya, ama vitu vingine vyenye kuwa ndani ya maji, na hivyo vitu vinasababisha kutuletea matatizo kabisa kwenye mwili wetu.
Haya, vile vile bila shaka mpenzi mtazamaji wa MWK TV, tukitoka kwake kiongozi ambaye anaongoza hawa waosha magari hapa kwenye kilalo cha Mulongwe, tukiwa vile vile na kijana mmoja ambaye naye vile vile anatumika kazi hapa. Jambo na karibu.
Kwa majina naitwa Amani Ope, mimi ni mtumishi katika hiki kisima chetu cha makosha magari hapa.
Asante. Na wewe vile miaka ngapi tangu utumike hii kazi?
Na miaka 10 niko hapa mwa hii kazi. Ndio.
Na uliona zaidi nini kilikusukuma zaidi na wewe uje utumike hii kazi hapa, na kuna kazi zingine mbalimbali ambazo zinatumikwa hapa Uvira?
Ndio, mie kama kinilituma sana nikie kwa hii kazi hapa. Nione kazi kuwa na avantage fulani. Kwa siku tunasoma sisi kwa tusaidia kulipia masomo. Unaweza kuta unataka kujifunza gari kwa hapo na avantage unajifunza gari bure. Kesho nakusaidia, unaweza kuwa dereva kesho unaendelesha maisha vile.
Yaani ninyi kama watravailleur mnapata avantage moja ya kujifunza kuendelesha gari.
Ndio, hiyo kwanza ni avantage yenye iko na inakusaidia kipesa. Pata shida fulani wakati unafanya kazi unapata pesa zako, hautasumbuka sana. Ile inatusaidia ni avantage tena ya pili nayo hii.
Asante. Sasa munafanya namna gani na washoferi? Wanafanya washoferi anakuachia gari kisha anakuachia na fungulo yake, haileti matatizo kati yako wewe travailleur na shoferi?
Shoferi akija banatupangia kazi, wewe kosha gari, shoferi anakuachia mfunguo. Ukimaliza kukosha unatia gari pembeni, unaipangusha, kisha kuja unamkabidhi funguo zake, anakupa hela, anaondoka anaenda.
Haya, vizuri sana. Na mnafanya namna gani ili kupata hela hapa? Mnachunga hela fasi moja aiza muna ili mugawanye kwa mwezi au mnagawanya kwa siku mzima? Ukianza asubuhi mpaka magharibi unaenda na hela zako.
Hapa tuna kamati. Yaani ile inaenda fasi moja, kisha magharibi wanaangalia tulikuingia ngapi, wanapatia mtumishi ngapi na kuna baki ngapi ndani ya kamati.
Vizuri sana. Kati yenu na viongozi hakuna tatizo fulani yote?
Hakuna tatizo kabisa. Tuko sawa kabisa, tunapiga nao sawa kabisa.
Haya, mtazamaji wa MWK TV ambaye anakutizama mida kama na hizi, anaweza akajifunza kitu gani kutoka kwako kupitia hii kazi ambayo unaitumika hapa?
Bo, mimi kama mimi naona vijana wengi wanazura mitaani, mtu analamuka tu ole wazi kisa atashinda, anakuwa mabibanda, anakuwa magarden. Sasa ile ni kwanza unapoteza nguvu ya akili. Fasi ungipata kazi upate kidogo kusaidie, unaanza rora mitaani, unabeba kakuku kabatu, unataka kimbilia. Ile nikaona kweli ni mzuri wakati mtu kufasi moyo unafanya kazi unapata pesa, hawezi pata tena kile kwenda na kibanda, unakuwa na besoin ya makuta. Hautapata kile kwenda kala garden, unakuwa na besoin ya makuta. Ile ni sukuma sana, na mimi nikikuja pamoja na wenzangu tujiunge pamoja tufanye kazi.
Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa MWK TV, tukimalizana na kijana mmoja yule ambaye anaendelea kupambana, tukirudi tena kwake kiongozi. Kiongozi, tulipendelea pia kujua mara tena, kijana mwingine anazurura mitaani, hajui pa kuenda, ni shurti gani ambayo mnaifanya ili naye aweze kuja kutumika hapa?
Ndiyo, jambo la kwanza ni kusema kwamba hapa kwenye mji wetu wa Uvira tunaita vijana wote ambao wanazurura mitaani ambao hawana kazi waje hapa kujiunga kwenye hii kazi ya kuosha magari kwa sababu ina faida na itawasaidia. Na hapa Unapokuja hapa tuna shurti zetu ambazo tunazitembelea hapa kwa ajili ya kujiunga pamoja na sisi. Wakati unakuja, unakuja kujiunga na unakuja kutimiza sheria ya kujiunga. Ukija hapa utamwona kiongozi na atakwambia kinachopasa kujiunga, na unapokitimiza mara moja hakuna tatizo yoyote na unaanza kazi.
Haya, vizuri sana. Ikiwa kijana angali nasoma na yeye anahitaji pia atumike hii kazi, munakamata wale ambao wangali nasoma pia?
Ndiyo, tunakamata wale ambao wangali wanasoma, ila tuna shurti zetu katika kamati. Yule ambaye angali anasoma, hao watu tunawafuatilia sana. Kuna wamoja wanasoma avant midi na kuna wengine wanasoma après midi. Sasa wakati unasoma avant midi, tunachukua uamuzi wa kufuatilia kusema ya kwamba muda wa kwenda shule ukienea ni lazima uondoke, utoke na kwenda shule. Na hizo ni mipangilio yetu ambayo tunaikamata hapa katika kamati yetu ya kuosha magari. Yaani kusema kwamba wale wenye kwenda shule hakuna kizuizi chochote, waje watumike, wasibaki wanazunguka mitaani, waje wajiunge na vijana wenzao wafanye kazi. Ni hivyo jinsi tunatumika hivyo.
Haya, vizuri sana. Labda kuna vifaa mbalimbali ambavyo mnavitumikisha hapa, ni vifaa gani na kifaa gani?
Vifaa ambavyo tunavitumikisha hapa havina tatizo. Vifaa ambavyo tunavitumikisha havina tatizo. Ni haya tu makopo madogo madogo tu ambayo tunayatumikisha. Kila mtu anaonaga jinsi tunafanya kazi hapa. Unakuja, hakuna shurti ingine yoyote, tunafanya kazi ya mikono kwa kupiganisha tu.
Asante. Sijui unaweza kuwa na hili au la mwisho la kuambia watazamaji ambao wanakitizama mida kama na hizi?
La kuambia la mwisho bo, sina mengi, ni kusema kwamba ushauri ni kwamba mji wetu wa Uvira vijana waje wafanye kazi, wasibaki wanazunguka mitaani kuzurura hovyo hovyo, waje wajiunge kwenye makazi mbalimbali, makundi ya vijana mbalimbali, ili kwamba wafanye kazi tupate kuboresha mji wetu wa Uvira.
Haya, vizuri sana.
Ndio.
Asante mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV ambao unaendelea kujiunga pamoja nasi, nikukumbushe tu kwamba usikose kusubscribe channel yetu ya Mwanawekaya TV, lakini pia tunakuwepo na page mbalimbali zikiwemo TikTok, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Mwanawekaya TV.